Tunakwenda kurudia ukatili ambao tuliufanya miaka 4 iliyopita. Kila mmoja ameshuhudia kazi kubwa ambayo imefanywa na mwekezaji wetu ndugu Mohamed Dewji Tajiri. Amefanya usajili wa nguvu, amefanya usajili mkubwa, amefanya kila kitu kwa ufasaha na usahihi kuhakikisha kwamba Simba inarejea katika makali yake, na kila kitu kimekwenda vizuri. Wachezaji wote ambao tuliwahitaji wote wamesajiliwa na wote wapo kambini hivi sasa, wanajiandaa na balaa kubwa ambalo watakuja kulifanya kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, niwahakikishie nikiwa hapa Mbagala Mzinga, hii ni barabara kwenda kwetu Mtwara, niwaambie tu ya kwamba Simba ya safari hii kila mwana Simba atafurahi na roho yake. Ule muda wa masononeko, muda wa stress, muda wa manunguniko na muda wa kulialia rasmi umemalizika. Sasa tunarejea kwenye maisha yetu ya raha, tunarejea kwenye maisha yetu ya furaha, tunarejea kwenye utamaduni wetu wa kufurahi mwanzo mwisho, wana Simba. Makosa yaliyofanyika miaka 3 nyuma hayatajirudia tena, na moja kati ya eneo ambalo tumelifanyia kazi kwa nguvu yote ni eneo la umoja na mshikamano. Simba imeasisiwa kwenye msingi wa umoja na mshikamano, na ndiyo maana kauli mbiu yetu inasema nguvu moja. Tunaamini ya kwamba tukisimama kwenye kauli ya nguvu moja, tukisimama kwenye misingi ya nguvu moja, hakuna mtu yoyote katika dunia hii anayeweza kuibabaisha Simba Sports Club, na kuthibitisha ya kwamba safari hii ni wamoja, safari hii tuko pamoja. Hassan Dalali Field Marshal yuko hapo pamoja na viongozi wengine wote wa Simba Sports Club waliopita huko nyuma, wote wako pamoja na timu yao, wanatoa mchango wao, wanatoa mawazo yao, wanatoa miongozo yao, na kila wanachokitoa Simba Sports Club tunakifanyia kazi kuhakikisha kwamba msimu huu tunakuwa na matokeo mazuri. Wana Simba wote tukashikamana, tukaungana, tukawa pamoja, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusumbua. Kwa hiyo kwenye ngazi ya taifa, umoja na mshikamano ni wa hali ya juu sana. Tunataka hivyo hivyo na kwenye ngazi ya matawi, umoja na mshikamano uwe ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Mwaka huu tunaimba lugha moja tu, lugha ya mafanikio, na ili uweze kupata mafanikio lazima muwe wa moja. Kwa hiyo tawi hili la Mzinga ni tawi jipya, lakini hakikisheni mnasimama kwenye misingi ya umoja, na sio peke yenu tu, mkishirikiana na matawi yote ya Mbagala, matawi yote ya Temeke, matawi yote ya Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba tunasimama kwenye falsafa ya Simba nguvu moja, ili mwaka huu, ili msimu huu tuweze kurejesha heshima yetu. Ndugu zanguni, jambo jingine ambalo limeleta hapa ni kuja kuwatangazia rasmi kuhusiana na Simba Day. Simba Day ni moja kati ya matamasha makubwa sana barani Afrika hivi sasa. Hakuna tamasha lolote Afrika lenye nguvu na kubwa kama tamasha la Simba Day. Na kwa hapa nataka nisikie makofi mengi kwa Hassan Dalali, muasisi wa tamasha hili.
Piga kelele, piga kelele, sijasikia vigelegele, vigelegele. Asante.
Yeye na viongozi wake waliokuwa madarakani wakati huo ndio walikuja na wazo ya tamasha hili, na viongozi wote ambao walikuja madarakani wakalikuta tamasha hili, wakaendelea kuliongezea thamani, wakaendelea kuliboresha, wakaendelea kulitukuza. Hii leo ni moja kati ya matamasha makubwa sana, matamasha ya mpira miguu barani Afrika. Baada ya miaka mingi na wengine wakaja wakaiga, lakini tazama tofauti Ya tamasha letu na matamasha mengine ambavyo yana utofauti mkubwa, kuanzia kwenye umaarufu, kuanzia kwenye uandaaji, kuanzia kwenye ubunifu. Tamasha la Simba Day linasimama kama tamasha kubwa, linasimama kama tamasha kongwe, linasimama kama tamasha bora. Ni tofauti na vitamasha vingine, kama hakika ya mtoto wa siku 7 yamedorora. Kwa hiyo ndugu zanguni, ili tamasha la Simba Day ni tamasha ambalo mwana Simba haupaswi kulikosa hata kidogo, kwa sababu ni tamasha ambalo limebeba historia ya Simba, limebeba utamaduni wa Simba, limebeba heshima ya Simba, na kila kitu cha Simba kinapatikana kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Mbagala Mzinga na ndugu zanguni wana Simba popote pale walipo, tamasha la Simba Day si tamasha la kukosa hata kidogo. Mwana Simba una wajibu wa kufika uwanjani siku hiyo kwenda kudumisha utamaduni wa Simba, kwenda kudumisha historia ya Simba, na kama haitoshi kwenda kuungana na kufurahia na wanasimba wenzio. Wanasema mfaidi akaidi mpaka siku ya Idi. Kwa hiyo siku ya Idi ya wanasimba ni siku ya Simba Day. Kwa hiyo hata kama hauendagi uwanjani, lakini tarehe 3 ya mwezi wa 8 ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kwenda Benjamin Mkapa. Kawaida uzinduzi wa wiki, kawaida kabla Simba Day tunakuwa na wiki ya Simba. Kama mnakumbuka mwaka juzi tulifanya uzinduzi wa wiki ya Simba Mbagala za Kieni. Mwaka jana tukafanya uzinduzi wa wiki ya Simba Buza. Mwaka huu tunakwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sababu ya kwenda kufanya uzinduzi nje ya mkoa wa Dar es Salaam ili kudhihirisha kwamba hili ni tamasha kubwa la kitaifa na sio tamasha la Dar es Salaam peke yake. Ndiyo maana tunalipeleka tamasha hili nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwenda kufanya uzinduzi wake. Kwa hiyo wale wote ambao watajaliwa, tutakapotangaza mkoa gani, basi wanasimba wote tunakwenda kushirikiana kwa pamoja kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba, na nauli itakuwa ni bure. Wewe tu na miguu yako na jezi yako, njoo tukutane hapo, twende tukafanya uzinduzi. Jioni tunarejea majumbani kwetu tukiwa tumezindua uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini ukiachia mbali ya kwamba unakuja kwenye Simba Day kuja kuungana na wanasimba wenzio, kuja kufurahia na wanasimba wenzio, kuja kujifunza na kuishuhudia historia ya Simba, lakini tarehe 3 ya mwezi wa 8 unakwenda kushuhudia mashine mpya za Simba Sports Club. Haleluya! Ndugu zanguni, balaa linalopikwa huko Misri sio la kawaida hata kidogo. Sasa hizo mashine zote tarehe 3 ya mwezi wa 8 mtaiona moja baada ya nyingine. Kama ushawahi kumuona Yusuf Kagoma, basi utakuja kumuona Yusuf Kagoma mpya kabisa ambaye hujawahi kumuona katika maisha yako. Hujawahi kumuona Fernandez Mavambo wewe, tarehe 3 utakwenda kumuona Fernandez Mavambo. Na kuambiaje, hujawahi kumuona Augustine Okejepha, tarehe 3 ya mwezi wa 8 mzee wangu utamuona Augustine Okejepha, utashangaa vibaya vibaya. Niwaambie ndugu zanguni, hamjawahi kumuona Valentino Nouma, tarehe 3 ya mwezi wa 8 mtamuona Valentino.